Stori Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Asante.
Mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Bwana Magori ndiye aliyeachiwa jukumu zito la kumsaka kocha msaidizi wa klabu ya soka ya Simba. Hayo yamebainishwa siku ya jana na mwenyekiti bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba Mohammed Dewji alipokuwa akifanya mazungumzo na waandishi wa habari. Mohammed Dewji alifunguka kwa kusema kwamba walikubaliana katika kikao cha bodi ya wakurugenzi kilichofanyika mapema wiki hii jijini Dar es Salaam kwamba utaratibu uliotumika kumpata kocha mkuu wa sasa wa klabu ya soka ya Simba Bwana Patrick ndio utakaotumika kumpata kocha msaidizi mpya wa klabu ya soka ya Simba, ambapo Bwana Magori atashirikiana na jopo la makocha wataalam ambao wameandaliwa. Tangu klabu ya soka ya Simba ilipoachana na kocha wake msaidizi Masoud Djuma Oktoba mwaka jana, nafasi hiyo ya kocha msaidizi bado ipo wazi mpaka sasa. Kocha wa KMC Etiene anatajwa kuwa miongoni mwa makocha wanaopewa nafasi kubwa ya kujaza nafasi hiyo ya kocha msaidizi katika klabu ya soka ya Simba. Hizo tu ni tetesi, lakini klabu ya soka ya Simba ipo mbioni kumsaka kocha msaidizi wa klabu hiyo ya soka ya Simba akufanya kazi pamoja na kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Bwana Patrick. Hii ni chaneli yako pendwa ya Stori Zote ambayo inakuletea habari za burudani, michezo kila wakati. Usisahau like, comment na kusubscribe.